So kuna siku nilikuwa na 25,000 ya watu ambao walikuwa wamenitumia hii pesa ili niwawekee maji zie. Nilikuwa na watu wa Meru, nilikuwa na watu wa Kisumu, nilikuwa na watu wa Nairobi, nilikuwa na watu wa Kakamega ambao walikuja hapa lakini wakachukua namba alafu baadaye wakatuma pesa. So walivyo ile maji zimekuja na vitambara, nikaenda nikachukua maji ya 10,000 na vitambara za 10,000. Sasa nikawa nazipack kila moja, nilikuwa nimeandika majina. Ukinitumia pesa naandika majina. Na ndio nikatoka nikaenda kwa kampuni ya Tamid, nikaenda nikamwambia kama nitakuwa naleta parcel nyingi, naomba pia mnipunguzie bei ya parcel kidogo na mimi naye nipate kitu. Ndio wakakubali, wakawa wananipunguzia, wakawa kila parcel walikuwa wananichukulia mia ngapi? 200, 200. Hizi 200 ndio wenye walikuwa wananitumia 400, ambaye 200 ilikuwa inabakia yangu. Ndio nikaanza kufungua ka kiosk hapo ya maji na soda ikiwa hapo nje. So hii siku ambayo nilikuwa nimenunua hizi maji nyingi, ndio Pastor Maraga akaja na msichana mmoja, mama mmoja. Akawa ananiambia kwamba bana, huyu mama alikupea 2,000. Nimpe 2,000. Pastor Maraga alikuwa anataka nimpe ile 2,000. Nikamwambia mimi siwezi chukua hii, watu wote ambao unaona hapa hakuna mwenye amenipea pesa cash, ni watu wa M-Pesa na majina zao niko nayo hapa ndani. Kama wewe unasema ulinipa pesa na wewe uko hapa, ulikuwa unanipea ya nini na maji ndio ile pale, na wenye na wachukulia maji ni wenye wako mbali. Nikamwambia mimi hiyo huyo kuangalia jina yake haiko katika kitabu. Nikasema mimi hiyo pesa sitoi. Ilikuwa ni Jumapili. Pastor Maraga akanilazimisha mpe huyu pesa. Nikamwambia mimi siwezi mpea mtu pesa ambaye hajanipea pesa. Hiyo 2,000 nitatoa wapi wakati ambaye watu wao hii maji tayari inaenda ni nani ya watu. Kidogo tu Land Cruiser akawa, kulikuwa na gari ya polisi ilikuwa inalinda watu hapa, akaenda akawaita. Nikabebwa pale. Nilipobebwa nikaacha kila kitu pale. Hizi maji ambayo nilikuwa nimenunua mpaka ile duka yangu, kulikuwa na msichana nilikuwa nimeweka hapo ambaye alikuwa ananiangalia upande hiyo huo wa kiosk kwa kuuza hizi maji nini, na mimi nilikuwa nashughulika mambo ya parcel. The same same Pastor Maraga alinipea shati. Hapa kulikuwa kumeandikwa New Life, ambaye hii shati alikuwa amenipea wakati ambaye nilikuwa na hudumu ku. Sasa nilikaa nafanya hii kazi, nilienda nikaandika hapa nyuma parcel collectors hapa nyuma. Sasa nikamwambia sasa ili na nikaandika kadi ya, nikaweka picha yangu na namba yangu ya simu. Nikawa ile kazi nilikuwa nafanya pale nje ilikuwa ni wazi, ili mtu mwingine asije akasema kwamba alinipa huyu pesa na si huyu. Ikawa najiidentify, ndio hiyo kitu nikabebwa nikaweka kwa Land Cruiser. Huyu nani, Pastor Maraga akasema kwamba wewe unakaa hapa unachukua pesa ya watu kwa njia ya urongo na unajifanya pastor. Nikabebwa nikawekwa kwa Land Cruiser mpaka Kiembeni Police Station. Nilipofikishwa pale na huyu mama pia tulipandishwa nayo gari. Kufika pale wakanilazimisha, mpe huyu mama uachiliwe hii kesi. Wachana na huyu mtu. Nikamwambia huyu mama nitampa pesa vipi? Mimi hata kama mnanifunga mnifunge, lakini huyu mama haja nipa pesa yoyote. Jina yake ama M-Pesa statement iko wapi? Wale mapolisi wakanilazimisha, mlipe huyu mama tukuachilie, hatuna haja ya kukuweka hapa. Nikachukua 2,000 kwa M-Pesa ambaye kulikuwa na wenye marafiki zangu ambao walikuwa wa bodaboda mwenye tulikuwa tunasaidiana nayo, wananibeba nikinipeleka kule. Ndio nikawakopesha hizo 2,000 nikawapea. Baada ya kupea na 2,000 nikawekwa ndani. Kesi ya kwanza niliandikiwa kesi ya kwamba kujifanya pastor na ku print t-shirt na kuchukua pesa kwa watu illegally. Baada ya hapo nikawekwa ndani. Nilimaliza hiyo Sunday nililala hapo. Monday, Tuesday ilivyofika ikawa sikupelekwa kotini. Sasa ule OCS akaja akaniuliza, kwani nini katikati nyinyi na hawa? Nikamwambia namba yao wenye walinitumia pesa ni hao. Mpigie hata moja simu muulize kama kuna moja nilimpigia simu nikamwambia nitumie pesa kwa njia ya urongo. Hao watu ndio walinipigia simu na wakaniambia uko hapo karibu unakutumia pesa nichukulie maji uniwekee gari ije. OCS alichukua namba ya watu akaconfirm. Alivyo confirm akapata yale watu wanasema kwamba sisi hatuna haja na huyo kijana. Huyo kijana sisi ndio tumemtuma. OCS alinipea bond ya 3,000. Akanambia toka uende uongee na pastor, labda hao wafanyikazi wake ndio haja kufanya nini? Haja kuelewa. Lakini OCS hakujua kwamba kuna Kuna kitu katikati mimi na hao, kwa sababu nilitoa ile ushuhuda sikulipwa, na sasa hao wamekuja katika mimi nimeacha na ile story ya kulipwa, nikaacha na hiyo pesa, bado nikakuja katika hii kazi yangu, hii kazi ya ambayo ninafanya, bado wakawa wananifuatilia. Alivyonipa bond ya 3,000 nikatoka nikaenda mpaka kwa kanisa New Life Majaoni. Nilipoingia kwa kanisa nilikaa pale mbele. Nilimpata Pastor Sara, ndiye alikuwa anahubiri hiyo siku. Pastor Ezekiel alikuwa yuko. Nilijaribu kubeba mkono ili aniongeleshe, hakutaka, mpaka nikaleta fujo. Nilipoleta fujo nikamwambia nataka kuongelesha wewe. Watu wakaa wananiangalia. Walivyo watu waniangalia, sasa ndiye akaona haya, akaanza kuniongelesha. Akaniambia nini mbaya kijana? Nikamuuliza mimi ndio yule kijana alikuwa na kaa pale nje ambaye nilikuwa Asha hapa, na baada ya Asha mimi nikaamua kukaa pale nje, ikawa nasaidia watu wenye wako mbali wapokee nini maji. Lakini mpaka saa hii nimeshikwa, nimewekwa kule kwa polisi, naambiwa mimi na wafanya nini na watapeli, na kuna hata moja mwenye nimemtapeli. Na nilivyorudi nikapata zile maji zote nilionunua pale, zile za 20,000 zilichukuliwa, zile kioski changu, ile maji, soda, zile vitu vyote zilichukuliwa, kila kitu zilichukuliwa pale. Sasa nilivyomuelezea hivyo, hizi vitu mimi nazitaka hizi vitu kwa sababu mimi sina mahali ambayo nitatoa hizi 20,000 nipe watu pesa zao juu hao wanataka maji na wamenitumia na wananipigia simu. Sasa nilivyokuwa naongea naye pale kwa hiyo station yake ya New Life, ikawa watu wengi ambao walikuwa wamenituma walikuwa wanaona ile clip pale live, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanafuatilia ile TV wakiona. So nilivyotoka ikawa nabishana naye, yeye ananiambia wewe umegeuka kanisa ya New Life kukua kaburi ya nini ya pesa. Sasa nikamwambia sasa hao watu wako mbali na wamenipigia simu. Mimi wengine hata nastukia napata M-Pesa message, alafu baadaye ananitumia oda yake. Na oda yake ndio hii nimeandika hapa. Nimekuja mwenye nimenunua hizi maji na hizi vitambara yuko pale nje ambaye anauza, na huyu mtu ni mfanyikazi wako. Kwa nini mchukue hizi maji zote mziende nazo na wakati ambaye hizi ni za wenyewe? Na mimi pia nilikaa na nimesimama kama msaada wa wenye wako mbali. Ati nani alikwambia hao watu watoke huku waje huku wenyewe wafuate maji wenyewe? Nikamwambia sawa, but lakini hao watu watapata maji yao vipi? Kwa sababu already nimekuja nimepata mpaka soda zangu, vitu vyangu vyote vimeibiwa na nilikuwa nimeshikwa na polisi. Akanambia mimi hakuna kitu ambaye unaweza niambia kuhusu mambo ya hizo maji, hiyo ni sauri yako. Alivyoniambia sauri yako, nikamwambia basi niombee niwe pastor, ikawa sasa namjaribu imani. Niombe basi niwe pastor, sije kawa nikakuwa mtu mbaya. Akanambia mtu wa kuombewa hasemi. Nikasema sawa, nikatoka. Nilipotoka sikukufa moyo, nikawa pale nje kuna jamaa hakuwa amepona. Kwa sababu mimi kuna scandal za watu kufa pale nilikuwa nimezishuhudia mingi sana pale ndani. Sasa kuna jamaa alikuwa ametoka Meru, alikuwa mrefu hivyo, alikuwa na vibrate. Alikuwa na ugonjwa hii vibrate. Alipokuja pale akawa anateseka. Huyu Maraga na mwenzake alikuja akamtoa kwa kanisa akamtupa hapa nje. Alipomtupa hapa nje, mimi nikambeba tukaenda tukakaa naye katika hiyo mahali ambayo nilikuwa nalala, ilikuwa katika varanda ambayo nilikuwa nimeweka box, nikambeba nikakaa naye pale mpaka nikaingia. Jamaa mwingine alinipea bodaboda pale Sanzu, nikapiga bodaboda, ikawa sasa nimeachana na mambo ya nini, napiga bodaboda, ikawa tunakula na huyu. Baada ya huyu nikachukua namba yake ya ndugu yake, nikampigia simu, nikamwambia bwana, wacha mambo ya ku brainwashiwa na kuambiwa kwamba unaombewa unapona. Hapo posipo kwenda hospitali utakufa. Na unaona wenzako wangapi wanakufa na wanachukuliwa hapo wakienda. Kama wewe pia ukileta ugonjwa wako hapa hizo vitu, nenda hospitali, Mungu hata pia atatumia hiyo hospitali kusaidia, lakini huwezi kaa hapa, hakuna kitu chochote ambayo unashughulika na unakaa hapa. Ule jamaa akaniambia bwana, mimi nimejaribu, nimetoka kutoka kule mpaka huku na mimi bado nina imani. Nikamwambia imani gani ambayo unaona mpaka imani ambayo unaingia mpaka kwa msitu? Nipe namba ya baba, namba ya brother yako. Akaniambia mimi nina brother yako. Nikampigia simu, nikamwambia, akanambia huyu ndugu yangu nimemuongelesha mara ngapi anakataa. Namwambia tumpeleke hospitali, hataki, anasema anakuja wapi? Kwa Ezekiel kuombewa. Nikamwambia basi njoo, mimi nimemuongelesha, uje mchukue ndugu yako upeleke wapi? Hospitali. Ule ndugu haikumaliza siku mbili siku tatu, tulikuwa tunakaa naye hata mahali ambayo tunakaa naye, mkitaka niwapeleke mahali tulikuwa tunalala na ule mzee aliyotupea ile varanda bado yuko. Ule mzee ule ndugu yake akaja akamchukua akamenda naye wapi? Meru.